Bila shaka mfungo unaenda poa pia kwa upande wako, lakini pia Pasaka ndio ile siku ambayo Wakristo siku ya leo wanaenjoy duniani kote, au vipi vipi? Yani kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo, au vipi? Zari the Boss Lady amerudi tena na hii hapa, and kupitia Gossip Unlock pia nafikiri tulikusogezea habari ambayo ilikuwa inahusiana na gari mpya ya gharama ambayo ameinunua Zari the Boss Lady, and tukakupromise pia kwamba tutahakikisha tunakufahamisha gharama ya gari hii ambayo ameinunua Zari the Boss Lady kipindi hiki ambacho vyuma vimekaza mpaka vimekaziana tena. Lakini mwanamama Zari the Boss Lady vile ambavyo amekuwa akifanya kwenye maisha yake ni kama hajawahi kabisa kumiliki shida mwenzetu, au ndo anajitahidi kidogo kuficha ficha baadhi ya vitu, lakini sio mbaya. Kama umeamua kujiita boss lady, basi jitahidi uishi kwenye mfumo ambao anaishi Zari the Boss Lady, and hatuoni aibu kabisa kumuita boss lady kwa yale ambayo anafanya. Leo nitakufahamisha gharama ya gari hii ambayo ameinunua Zari the Boss Lady ili uweze kujua kwamba mwanamama pesa ipo au anacheza cheza tu. Na nimeona pia wanaye wanaifurahia sana kwa sababu Zari mpaka sasa hivi ana watoto ambao umri umeenda, ni ile sio kitoto kabisa, umri umeenda hatari hatari. So vijana wanafurahia kwa sababu ni gari fulani ambayo pia unaweza ukavimbia nayo hivi. Alafu ni gari fulani ambayo inafanania kinoma na zile gari ambazo Chibu amekuwa akitembelea sasa hivi London kule wakati anafanya listening party I think na media tours 4. Hey, gari fulani hivi inafanania. So la hiyo anasema Zari the Boss Lady ameamua kumuonyesha Chibu kwamba ona zikodisha huko London sasa hivi, mimi naimiliki nanunua naiweka nyumbani. Ngoja nipite kwenye makasha branka fulani hapa ili nikupe bei ya kwenda ambayo inaweza kukusaidia fulani hivi au vipi, nisije kupuyanga hapa. Ufahamu gari hii inauzwa kwa gharama kiasi gani, pesa halali taslim za ki TZA, yani kwa pesa za Kitanzania ni shilingi ngapi kuimiliki ndinga hii hapa hii, moja kati ya gari ya gharama sana black au vipi vipi. And nilikwambia pia kwamba Zari ukichunguza hata nyumbani kwake maisha ambayo anaishi ni very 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 expensive, kwa sababu hata gari nyingi ambazo anazimiliki zinatumia majina ya kwake kwenye plate number, kitu ambacho si cha kitoto. Yani ni gharama sana kumiliki gari ambazo unatumia plate number private kutembelea. Kwa Tanzania ikilipwa I think kwa mwezi kitu kama milioni 10 hivi na upuuzi inakuwa inalipwa. Sasa sio pesa ndogo hizo, and ni wachache ambao wamekuwa wakitumia plate number hizi kwenye magari yao kwa ajili ya kutembelea. Hii inasaidia kulinda brand na vitu vingine kibao, lakini lazima uwe na pesa madafu au vipi? And kitu kingine pia ni kwamba Chibu ni moja kati ya watu ama wasanii ambao wanaishi maisha hayo ya kutumia gari zenye private number, na baadhi ya mapedeje wachache hapa town wanafanya hizo mambo. Asa sawa, tunaambiwa bei halali ya gari hii ambayo ameinunua Zari the Boss Lady ni takriban shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Gari hii inauzwa yani ni hafu ya Rolls Royce ya Senki ambayo alinunua Chibu Dangote. Cause yeye alifunguka jisikati kwamba ile gari imeuzwa kwa shilingi za Kitanzania halali bilioni 2. Though tuliambiwa pia kwamba kuna muda ile gari alinunua bilioni 1.5, lakini yeye mwenyewe amefunguka kwamba takriban shilingi bilioni 2 zilitumika kuinunua gari ile. Kwa hiyo hii ambayo ameinunua Zari the Boss Lady inauzwa 1 billion. 1 billion unazungumzia shilingi milioni 100 100, yale mafungu yawe 10. Sijui tunaelewana hapa kwenye hizi hesabu. Pesa fulani hivi za kwenda milioni 100 100 zikae kwenye mafungu ambayo ni 10 hivi, hapa ndo unaipata hiyo 1 billion au vipi vipi? Yani pesa fulani hivi za kwenda. Asa nyisi mnasema vyuma vimekaza. Leo siko hapa kuzungumzia ni sehemu gani ambayo Zari the Boss Lady huwa anaifuma ama anatoa hii mitonyo yake, lakini I think kupitia vipindi vilivyopita nilikuelewesha kwamba mama ni vyanzo vipi ambavyo huwa vinampatia hii pesa mingi ambayo inamfanyia ana roll na kula bata kiasi hiki. Pasaka njema kwako wewe mtazamaji wa Gossip Unlock, lakini pia mfungo wa Ramadhani pia tuendelee kupambania hivyo. Naitwa Samba and see you next time.